Au vipi, hilo ni swala lingine.
Sawa sawa. Naibu mkurugenzi hapo unashughulika zaidi na taaluma. Huu mkakati wa kisomo umekaa vipi hasa?
Mkakati wa kisomo una malengo makuu 7. Katika hayo malengo, kama mkurugenzi wangu alivyosema, kuna program moja ambayo inaitwa IPOSA. Hiyo IPOSA ni moja ya utekelezaji wa mkakati huu, ambayo tutaandaa program mbalimbali za kuwafikia watu mbalimbali katika nchi nzima ili waweze kupata elimu. Sasa mkakati huu utasaidia sana. Kwa mfano, katika jamii kuna watu ambao hawajui kusoma kabisa, lakini kuna wale wanaojua kidogo na kuna wengine wanajua kusoma na kuandika. Lakini mkakati huu utakwenda sasa, kama wewe hujui kusoma wala kuandika kabisa, tutakuwa na programu ambazo zitakusaidia wewe, zitakuvutia ili uje ujiunge na hizo programu. Na kama unavyofahamu mtangazaji, mtu mzima huwezi ukamwambia njoo darasani uanze kusoma A, E, O, U. Mtu mzima anatamani, kwa mfano tukienda feri, pale feri, mtu mzima anauza samaki, atasema mimi nataka kujua namna ya kuwauzia wateja wangu. Kwa hiyo yeye hatataka A, E, O, U, atataka umfundishe kujua kusoma na kuandika, kutumia maneno yanayotumika kwenye samaki. Kwa hiyo ndio maana utamkalisha pale, ataweza kusema oh, kumbe samaki nikitaka kuandika naandika hivi, kwa sababu pia ni changamoto. Lakini mkakati huu pia unalenga kuweka takwimu zetu vizuri. Kwa sasa ni rahisi zaidi kutoa takwimu kwenye tunaita mfumo rasmi, kwa sababu tunajua darasa la kwanza mpaka la ngapi wako kadhaa, lakini ulivyoitwa mfumo usio rasmi ni tabu hata kupata zile takwimu. Kwa hiyo mkakati huu utakwenda kufanya hiyo kazi ya kuweka takwimu sawa, ili tuweze kuwajua wako wapi hawa, ni wangapi hawa, ili tuweze kupunguza hiyo idadi ya wasiojua kusoma na kuandika.
Na mtatumia njia ipi sasa ili muweze kupata hiyo database?
Tutapata, kwa sababu kama tulivyoeleza, nadhani mkurugenzi wangu amesema, tunafanya kazi na halmashauri TAMISEMI, hatufanyi kazi peke yetu. Kwa hiyo TAMISEMI kule kuna wataalamu wa elimu watu wazima, maafisa elimu ya watu wazima. Lakini pia taasisi kama tulivyosema awali, tuna mtandao nchi nzima. Tuna viongozi wetu wanaitwa wakufunzi wa kazi, wako Tanzania nzima, kila mkoa. Kwa hiyo wale wanakwenda mpaka kwenye vijiji na watakwenda kule wakisaidiana na maafisa elimu ya watu wazima walioko kwenye halmashauri zetu kupata hizo takwimu za watu wasiojua kusoma na kuandika ili tuweze kuwafuata. Yeah.
Mkurugenzi, twende zaidi kwenye swala zima la kisomo. Ni kwa kivipi sasa wale ambao wana uhitaji hasa ya elimu ya watu wazima, wao hawahitaji hata kuhamasishwa, lakini wanajua elimu, umuhimu wa elimu na wanataka kujifunza. Wanawafikia vipi nyie kwa wale ambao watawatafuta nyie?
Nashukuru. Kwanza niliweke vizuri, amezungumzia naibu mkurugenzi kwamba tunafanya kazi na TAMISEMI kwa maana ya halmashauri.
Halmashauri.
Kwa hivyo mfumo uliopo kwa hii elimu msingi tulionayo, iwe elimu rasmi au nje ya mfumo rasmi, yenyewe iko imegatuliwa kwenye ugatuzi, iko kwenye local government. Kwa hivi na kule ndio kuna maafisa elimu ya watu wazima ndio wanashughulika. Sisi kama taasisi tunatoa miongozo, tunatoa mitaala, tunatoa program, tunatoa machapisho, tunatoa miongozo mbalimbali, lakini shughuli nzima ile ya ufundishaji na kuanzisha yale madarasa iko kwenye halmashauri. Ni kama ilivyo shule ya msingi tu, huku wizara inatengeneza mitaala, inatengeneza miongozo, lakini shughuli hasa inafanyika kwenye halmashauri. Ndivyo tunavyofanya. Kwa hivi hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivi na mifumo inayotumika ni ile ile ya mfumo rasmi. Kwa hivi kama kuna shule ya msingi kwenye kijiji, pia tunatarajia kuwe na kituo cha elimu ya watu wazima pale kwenye kile kijiji.
Mnatarajia kufanya hivyo au baadhi ya maeneo mmefanikiwa kufanya hivyo?
Ndivyo hata sera ndivyo inavyosema kwamba ilipo shule ya msingi pia ni kituo cha elimu ya watu wazima. Na kama haifanyiki, nafahamu kwamba si kila mahali inafanyika hivyo. Sasa huu mkakati ndio unaenda kuamsha hiyo hali ya sera iweze kutekelezeka vizuri. Ndio.
Na kwamba mnategemea kwamba inawezekana kwa shule zote au pengine mtaenda kwa awamu?
Mkakati umewekwa vizuri kwamba tunaenda nchi nzima. Kwa hivyo hatuendi kwa awamu. Tunaenda nchi nzima. Tumeshajaribu sana miradi mingi imefanikiwa. Kwa hivyo Huu ni wakati wa kwenda nchi nzima. Kila mmoja lazima afanikiwe kupata hizi stadi za msingi za maisha. Labda nikwambie madhara ya kuto kujua kusoma na kuandika. Madhara nadhani ni makubwa. Huwezi kufikiria kwa mtu ambaye unajua tu kusoma kuandika, lakini mtu ambaye kabisa hajui inakuwa ni madhara makubwa. Wazungu wanaita Matthew effect. Hiyo ina maana kwamba kwa tafsiri ya Kiswahili ni kwamba aliye nacho anaongezewa, asiye nacho ananyang'anywa hata kidogo kidogo alichonacho. Hiyo ndo Matthew effect. Mtu asipokuwa na stadi za maisha, za kusoma, anakuwa mwisho wa siku sio kwamba atanyang'anywa, yeye mwenyewe atajinyima fursa. Kuna fursa za kuendelea kujifunza, kuna fursa za kufanya biashara kwenye mtandao. Siku hizi tunarusha tu hela. Sasa kama mwenzangu na mimi hujui kusoma na kuandika, utarushiwa kitu ambacho sicho, au utarusha kwa mtu ambaye siye. Kwa hivi kuna madhara makubwa, ndio maana ni lazima watafute.
Watu wajue kusoma na kuandika pia.
Yeah.
Lakini Bi Mary, tukiwa tunaelekea ukingoni, vipi kwenye udahili? Udahili unafanyika vipi kwenye taasisi ya watu wazima katika kumaliza, na ni kwa kivipi mmerahisisha mawasiliano?
Yeah, asante sana mtangazaji. Udahili kama tulivyosema mwanzo, tuna vituo na viongozi katika mikoa yetu yote. Kwa hiyo pia kwanza huwa wanatumia local radio kutangaza kwamba sasa tunaandikisha wanafunzi wote waje kituo fulani, tunatoa elimu fulani au tuna program fulani.
Hamna kwa njia ya mtandao siku hizi. Hata kama hajui kusoma na kuandika ni rahisi zaidi kumwambia jirani yake, hebu ingia kwenye mtandao 1 2 3.
Ya, ni rahisi zaidi kwa kama tulivyosema awali, wale wawezeshaji wataalamu wale tunaowafundisha, kwa sababu tuna program za cheti na stashahada na shahada, yani wataalamu wa elimu watu wazima wenyewe huwa wanaomba kwa mtandao, yani system ya taasisi ambao wanaomba moja kwa moja halafu wanasajiliwa. Lakini wale wanaojiunga katika masomo haya ya kujiendeleza ya sekondari wenyewe huwa wanaomba kupitia kwenye vituo vyetu, wanakwenda pale wanaelekezwa, halafu wanajaza. Kwa sababu wengi tunafahamu kwamba mwingine aliacha, kwa hiyo anatakiwa afanyiwe counseling kidogo ndio aweze kujiunga.
Sawa sawa.
Yeah.
Mkurugenzi, kwa kumalizia, una nini cha kuwaambia Watanzania hasa katika mkakati wenu mliokuja nao wa kisomo?
Sasa nizungumze mambo mawili. Kwanza, wiki hii ambayo tumeianza tarehe 21 mpaka tarehe 25 ndio wiki tunaita wiki ya elimu ya watu wazima kwa hapa kwetu. Kwa hivyo tumepanga, tuna mambo mengi tunayofanya ndani ya wiki hii, ikiwa ni pamoja na hii kwenda kwenye vyombo vya habari ili kukumbushana umuhimu wa elimu ya watu wazima na kisomo. Watu kama hana stadi za kisomo ajisikie kwamba bado ana fursa ya kutafuta na ataipata. Kwa hivyo tarehe 25 ambayo ndio kilele cha wiki ya watu wazima, tutakuwa na uzinduzi wa mkakati wa kisomo. Kwa hivyo tunakaribishwa pale taasisi ya elimu ya watu wazima, mtaa wa Bibi Titi Mohamed. Lakini la pili nilitaka pia nitoe hamasa kwamba tutakapoanza sasa kutekeleza huu mkakati, watu tukae mkao wa kwenda kutekeleza programu hizi za kisomo, na tutapita mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, tukifanya uhamasishaji ili tupate takwimu, tuwatambue wale watu wote ambao wanahitaji na tutawafikia. Asante sana.
Sawa sawa. Bi Mary, upo kama unataka kuongezea kitu?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nataka kuwaomba tu jamii nzima, wale ambao wamekosa fursa yoyote, iwe elimu ya sekondari, wasiojua kusoma na kuandika, waje taasisi ya elimu ya watu wazima. Na tupo mikoa yote Tanzania bara.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa TBC1, hao ni wageni wangu kwa leo ambao tulikuwa tunajadili nao mada inayosema umuhimu wa elimu ya watu wazima hapa nchini, na mgeni wangu alikuwa Dr. Michael Ng'umbi. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima, akiwa ameambatana na Mary Watugulu. Yeye ni kaimu naibu mkurugenzi taaluma, utafiti na ushauri wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Kama kuna ambayo unaona haujayapata vizuri, usiondoke, unaweza ukawasikiliza Kupitia TBC Taifa kwa Dar es Salaam 87.8, huko nako wataeleza kwa uzuri kabisa juu ya swala hili la umuhimu wa elimu ya watu wazima, na wewe ambaye hauko kwenye mfumo rasmi, ni kwa kiasi gani taasisi hii inaweza ikawa pamoja na wewe.